Lengo ni kupata timu za wachezaji 10 ambapo tano watakuwa wametoka kwa upande wa kiume na wengine tano upande wa kike. Kwa hiyo hii ni taratibu yetu, tamaduni yetu ya kwenda kwenye mashindano makubwa, lazima tufanye huu mchakato. Hatuchagui tu watu kiholela. Lazima watu waje wanajiandaa, wanakuja wanacheza, alafu tuna wale washindani tano kwanza bora ndio wanachaguliwa. Kwa lengo ya hili zoezi ni tunaita National Championship ambayo ilikuwa closed, ni kwa raia wa Tanzania tu, kwa sababu ndio tunategemea wataenda kuwakilisha timu ya Tanzania kwenye mashindano ya Olympiad tunaita, itakuwa kule Uzbekistan, Samarkand City kuanzia tarehe 15 mwezi wa 9 mpaka tarehe 28 mwezi wa 9.
Kutokana na timu zote hizi mbili kupatikana, tutakuwa na maandalizi ambayo tutaweza kufanya kwa pamoja na wadau. Kwa mashindano haya tunashukuru sana Bakhresa, Seacliff Hotel, PwC, PricewaterhouseCoopers, kuna Specialized Hauliers, I&M Bank na wengineo ambao huenda wasipende majina yao yakatajwa. Lakini mwisho tunaomba pia msaada mkubwa sana kutoka kwa wadau ambao wanaweza kutusaidia. Tunaomba stakeholders ili angalau tuweze kufanya maandalizi mazuri na Tanzania iweze kuwakilishwa vizuri kwenye mashindano hayo ambayo yatafanyika mwezi Septemba.
Mimi ni Anahi. Mashindano ilikuwa ngumu sana lakini nimejitahidi sana. Goal yangu ni tushinda hii competition na tuenda Olympiad kurepresent nchi yetu. I learned chess from Coach Cara Lewis and my sister Mahi. She was the last national champion. I also got a lot of support from my family and sister. It feels good. I'm super proud to be able to represent Tanzania in the Olympiad. And I plan to do my very best to make Tanzania proud. I think it's very good right now, but I think we could get more ladies to come and play chess, as we were only 12 this time, but I think we could have more people playing.